Kuna taarifa ambazo zinaendelea katika vijiwe vya soka ambazo moja kwa moja ni kuhusiana na golikipa Pinpin Camara. Huenda mwishoni mwa msimu klabu ya Simba watalazimika kuachana naye kwa sababu hali ya golikipa huyu ana majeraha, na katika eneo la golikipa yuko Tanja Kasali, lakini pia yuko Yakub pamoja na Hussein Abeli. Kama Simba ataachana na golikipa Musa Camara, unahisi ni watakuwa wamelamba dume, watakuwa wamekosea kwa kile ambacho yuko sasa hivi Jibril Kasali katika eneo hilo la golikipa?
Mimi nadhani nilishaweka wazi mtazamo wangu mapema tu kwamba Jibril Kasali sio mlinda mlango mzuri na sio mlinda mlango mbaya, lakini ni mlinda mlango ambayo anaweza kuisaidia Simba kwa namna moja ama nyingine, lakini sio daraja la Simba. Ukijaribu kuangalia Musa Pinpin Camara kwa kile ambacho amekifanya ndani ya kikosi cha Simba, unaona dhahiri shairi hana mpinzani kwa hivi sasa, ni mlinda mlango wa daraja la juu kabisa. Kama sasa hivi utamtoa Djigui Diarra wa Young Africans, basi huwezi kuacha kulitaja jina la Musa Camara kutokana na kile ambacho amekifanya. Rejea katika michuano ya kimataifa msimu uliomalizika kwa maana ya kombe la shirikisho, performance ambayo amekuwa akiitoa kiasi kikubwa, yeye ndio alikuwa na mchango mkubwa zaidi ya kuipeleka Simba katika hatua ya fainali ya kombe lile kwa sababu ya kile ambacho amekuwa akifanya katika milingoti mitatu. Jibril Kasali si mkosei heshima, ni mlinda mlango mzuri, lakini bado still ana vitu vingi ambavyo amepitwa na Musa Pinpin Camara. Ukisema kwamba unamwacha Jibril au unamwacha Musa Pinpin Camara alafu unamchukua Jibril Kasali, sasa tunaanza kujaribu kupima ubora wa wachezaji hao wote wawili. Tukijaribu kumwangalia kwa maana ya Musa Camara, tunaona ana footwork nzuri. Ukiacha footwork kwa nzuri, tunamwona ni mlinda mlango ambaye ana confidence ya kutosha. Sisi tumeelewana, catching yake ipo vizuri, position yake katika lango imekaa vizuri. Rejea sasa kwa Jibril Kasali, angalia kile ambacho amekuwa akifanya. Catching yake sio nzuri, tumeshuhudia mara kadhaa mipira mingi ya hatari amekuwa akiiweka mbele ya washambuliaji wa timu pinzani. Ukiacha hivyo ana timing nzuri. Ukiacha hivyo kwenye saves pia sio mzuri kufikia kile ambacho amekifanya Musa Pinpin Camara. Kwa hiyo kama Simba wataamua kumwacha Musa Pinpin Camara, hatujui, labda huenda majeraha ambayo yuko nayo Musa Pinpin Camara anaonekana kupona ni changamoto, kwa maana Simba wanaogopa kuingia roho ya kuendelea kumtibia mchezaji ambaye huenda akashindikana kupona na kurejea akiwa fiti. Wasiwasi pia uweza ukawa ndio huo, lakini ukisema kwamba kama unamwacha Camara afu unaenda kumchukua Kasali, binafsi mimi siwezi ku appreciate na kukubaliana na hiko ambacho kinafanyika.
Ilikuwa ni total wrong, lakini namna ambavyo katika eneo la golikipa yuko Hussein Abeli, yuko Yakub na yuko Tanja Kasali. Katika hawa nani ana afadhali?
Hussein Abel, Yakub, Tanja Kasali. Nadhani Yakubu ni bora zaidi. Yakubu ukijaribu kuangalia changamoto yake kubwa ni moja Yakubu, kwamba ni footwork yake sio nzuri, lakini uwezo wa kudaka mpira, kufanya saves very superb anaweza, lakini changamoto yake ni footwork yake sio nzuri. Sawa tuna na Tanja Kasali pia footwork yake sio nzuri, na ubaya siku hizi mlinda mlango bora ni yule ambaye pia anaweza kutumia miguu. Tumeshaanza kuathirika hivyo, kwa maana hiyo hili tuanze kuhesabu kama wewe ni bora, lazima uweze pia na uwezo wa kutumia miguu yako ipasavyo unapokaa katika lango, sababu sasa hivi mpira tofauti na miaka ya zamani, kwa maana kipa kidaka anapiga mbele, yani ana mambo mengi. Lakini sasa hivi mpira kipa atarudishiwa mpira, atacheza kwa walinzi wake, atarudishiwa mpira, atacheza kwa walinzi wake, kitu ambacho kwa Yakubu huwezi kukiona, lakini pia kwa Tanja Kasali pia huwezi kukiona kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo nadhani changamoto kubwa ya Yakubu ni footwork, lakini kwenye catching, position, saves hauwezi kusema kwamba Kasali anamzidi Yakubu. Kwa hiyo kwangu mimi nadhani kati ya hao watu watatu ambao mataja, kwa maana Hussein Abel, Tanja Kasali pamoja na Yakubu, Yakubu amewaacha mbali hao wawili. Yes.
KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.